Tunakupa update ya stories.
E bwana, huyu mnayemuona kwenye kamera za Jamii na Maendeleo is brother the True Boy in the building, the one and only. E bwana, hawa ni watu wakubwa sana kwenye mji mkubwa wa Melbourne. Ukawasema watu wakubwa kwenye mji wa Melbourne alafu unasahau True Boy, utakuwa umeonea wakubwa. Brother True Boy tuko naye live in Geelong. Hapa ni mahali ambapo Brother Costa anaweka mahali, na hawa ndo wakongwe ambao huwezi kabisa, kama makongwe hawajaingia mahali ambapo kuna kitu kinaendelea, mahali hiyo itakuwa haijafanya kitu kizuri. Fanya kitu kizuri. Kwa hiyo brother, tuambie kitu ambacho kimekufurahisha kwa siku ya leo.
Yeah, man. The True Boy in the building. Ndo kazi yangu mimi. True Boy iko ndani ya nyumba. Nikisema True Boy in the building maana yake niko ndani ya nyumba. The True Boy iko ndani ya nyumba. Sasa kwa siku ya leo nimefurahi sana kumwona kijana kajiunga kwenye kundi letu sisi kwenye UEFA, yani tusema.
UEFA ya watu wanaooa.
Watu wenye kuoa tayari kajiunga kwenye UEFA. Sasa sisi ndio tunajua Ronaldo ni nani, Cristiano Ronaldo ni nani, Messi ni nani, defender ni nani. Yaani sisi ndio tunajua game zinazoendeka ndani ya ndoa kwa sababu tuna tayari experience.
Yep. Brother True Boy, washauri vijana ambao bado hawajaoa kwa uoga wa kusema kwamba wakiingia kwenye ndoa kuna changamoto nyingi,
Yeah. Yeah, kwenye ndoa kuna changamoto zake na kuna uraha zake na kuna mashida zake, lakini mimi naweza kuwashauria vijana ambao wanataka kujiingiza kwenye ndoa, yeah, wawe tu kwenye mstari yani. Yeah, wajipange yani
wajipange, tuseme, usikurupuke kuoa
usirupuke tu pra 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 kwa sababu umeshikwa nyanyege zako eti unataka kuoa. Oa pale ambapo umeshajiandaa. Sio kwa sababu unakosa demu mtaani, wamekuzungua, wamekukataa, unataka kuoa, hapana. Oa pale ambapo wewe uko na yani unajua unachokifanya.
na tamu. E bwana, huyu ni the True Boy in the building,
Kama vile mimi nina experience, sikuoa kwa sababu ya haja zangu za mwili, hapana. Nimeoa kwa sababu nahitaji kuwa na mtu ambaye ananistiri yani ananifaa.
akupeti peti.
Anipei kile ambacho anachokitaka.
E bwana, True Boy, kwa hiyo kwenye ndoa kuna raha zake.
Kibao sana.
Ina maana wavulana ambao bado hawajaoa wasikie woga, yani waingie direct,
No. Sijawaambia vijana waingie.
wasiende direct
Sijawaambia waingie kwenye ndoa. Inaomba utumie sababu zako za kuzaliwa. Unaona?
ili uingie kwenye ndoa.
Ile uingie kwenye ndoa sio kwa sababu eti umeona mwenzako kaoa na wewe kaoa, hapana. Umuulize mwenzako alifanya nini ili aoe. Sasa wewe mwenyewe sasa ujiulize nitaingia pale kivipi? Sio kwa sababu tu umempenda mwanamke, no, au kwa sababu mwili wako ni kutuma, ndo matatizo ya ndoa kusikodumu. Pale ambapo umeingia kwenye ndoa kwa sababu ya haja ya mwili yako, ndoa huwa umekosea.
Hapo utakuwa umefanya vibaya sana. Sasa brother True Boy, kitu ambacho unakipenda sana kuhusu watu wa Melbourne ni kitu gani?
Melbourne na napenda sana hapo vijana wa Melbourne. Cha kwanza wanafanya kazi.
Ya kusupport watu?
Wanajituma kikazi. Cha kwanza vijana wa Melbourne, watu wa Melbourne sio wazembe.
Yep.
Cha kwanza hicho, wanafanya kazi. Haiwezi kawezekana mtu wa kutoka interstate Brisbane, Perth amkute mtu wa Melbourne Tuesday Monday eti uko busy kwa mashisha au pombe. Hapana, ni vigumu. Yuko kazini atakwambia no, I'm going to work.
Yeah.
Unaona?
Yaani wachapakazi sana Melbourne.
Yeah, man, Melbourne vijana wapiga kazi, watu Melbourne wapiga kazi. Hapa tunakutana ni weekend tu. Yeah, vishisha vipombe ni huko ma interstate shop Melbourne.
Fresh sana. Bwana, huyu alikuwa the True Boy in a building. Huyu ni mkongwe ambaye yuko hapa Melbourne.
Yeah, the True Boy.
Bwana, ukafika Melbourne na hujamuona brother True Boy amekusupport, maanake wewe utakuwa si mtu wa UEFA. Kwa hiyo ndio hivyo, exclusively tumeshukuru sana brother True Boy in the building. That's the only True Boy you can see ever.
Of course in Australia.
Fresh sana.
Safi sana, tu pamoja.
Tupo pamoja, asante.
Tunakupa update ya stories.